Tumeona mambo mawili kumlingana Mungu, na tumeona neno na imani kama mapacha wanavyofanya kazi ndani ya mtu katika ajenda ya kitaifa. Sasa ukisema taifa, acha kukimbiza akili Magogoni, usikimbize akili Dodoma, usikimbize akili Mwanza, Arusha. Taifa ni wewe. Imani imekaaje? Neno limekaaje? Pima imani na neno hapo na kumlingana Mungu. Watendeni mema watu wote bila kujua hali zao na dini zao. Wewe watendee tu mema bila kujua natokea dini gani, ni wa wapi, simjui. Tenda mema kwa watu wote. Maandiko yananiambia, Elisha akamwambia, nenda katake vyombo vingi kwa majirani. Unapobeba ajenda ya kitaifa, nataka nikuonyeshe utoke nje ya dunia hii. Walilibeba taifa lao kwanza, lakini taifa ulibebi mpaka unaanzia familia. Lakini familia unaikoje? Familia yote haibebeki, ni nzito. Sasa lazima familia uikane. Maana uponyaji wa Yesu unategemea wagonjwa waliopo, na miujiza ya Yesu inategemea upako wa imani ulionao wewe. Imani yako ndio uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, akili. Ndipo Mungu anataka tukae. Ndio wengi tunaita kiroho. Uwe rohoni. Unaposikia uwe rohoni, maana yake uwe na akili. Hawa watu hawako rohoni kabisa, maana yake hawa watu hawana akili. Unapokuwa unabeba ajenda ya kitaifa, taifa ni wewe. Lakini akili zikipotoka, unasema taifa ni wale. Sasa tunaingia jambo la tano la kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa. Maarifa yanashikika. Hekima ni kama upepo, hauwezi kuushika, lakini maarifa yanashikika. Maana yake shetani alipeleka macho ya Eva kuangalia kitu kinachoshikika na kinaonekana, kinaitwa maarifa. Kwa hiyo ninachokupa ni chakula pure kutoka mbinguni, hakijagoshiwa na mwanadamu.
Naam, ni mambo 7 ya kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa.
Mungu alipokuwa ananifundisha niwaambie watu wake, angalia,
Ungana na Mwalimu Tengwa katika mfululizo wa somo hili kupitia YouTube channel ya Tengwa TV.
hekima inatoka ndani ya maarifa, lakini haya maarifa, nimeshaandika hayo mambo mawili tayari, upande huu na upande huu.
Washirikishe na wengine wapate kujifunza somo hili. Mungu akubariki.
Kwa hiyo hekima ni mtoto,